Leo tunampokea rasmi tena Mheshimiwa David Kafulila ambaye amerudi kwenye chama alichokuwa amekizoea, aliyeshiriki vile vile kukijenga. Mheshimiwa Kafulila katikati alipata ajali ya kisiasa, lakini tunamshukuru kwa kwenda Chama cha Mapinduzi, akaenda chama kingine cha upinzani, jambo jema. Lakini leo ameona yeye mwenyewe arejee zaidi Chadema. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuomba wale wenye kadi ya Mheshimiwa Kafulila wanipatie, nimkabidhi Mheshimiwa Kafulila kadi. Akishakuwa mwanachama rasmi wa chama chetu, ndipo basi azungumze kwa dakika 3 na viongozi wetu hawa, yale ambayo yatampendeza yeye kuzungumza. Mheshimiwa Kafulila, karibu sana Chadema, chama chako cha zamani, uje ufanye kazi ya kujenga chama. Tuna imani una uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Karibu sana. Basi naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kafulila azungumze na viongozi wake kwa dakika 2-3, kisha akae na Mheshimiwa Mrema uchukue kipaza sauti kuendelea na ratiba yetu ya mkutano mkuu maalum. Asante sana.
Kwanza kabisa nikushukuru sana Kamanda Mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa heshima kubwa sana ya kunikabidhi kadi kwenye kikao au mkutano muhimu na wa ngazi ya juu kama huu. Kwangu mimi naona ni heshima kubwa sana. Asante sana. Lakini pia niushukuru wajumbe wote wa secretariat pamoja na kamati kuu na viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwemo mawaziri wakuu wastaafu Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Sumaye, wajumbe wote ambao wazee wa kongwe kina Baregu na kadhalika, kwa namna ambavyo mmeendelea kukijenga chama hiki ambacho kwa kweli mimi hiki chama ndio nyumbani kwetu haswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia kwamba hiki chama ndicho ambacho kilinitengeneza hivi nilivyo, hata Watanzania wakanifahamu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo siku zote nimekuwa nikiiona kwamba wakati nilipojifunza kuanza kufanya siasa nikiwa na rafiki zangu kina Mnyika, tuko chini ya Mheshimiwa Mbowe, wakati huo chama hakijawa hivi. Ninaona kwamba sifa zote hizi na heshima yote hiyo ambayo nimepata kokote kule ambako nikopita ni kwa sababu ya kutengenezwa na chama hiki. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na uongozi wote, kuanzia wajumbe wa kamati kuu, wabunge ambao hata kabla sijachukua kadi siku ya leo niliona kwamba imani yao kwangu kama mpiganaji mwenzao bado ipo na haijapotea, na kwa hiyo ninajisikia amani kuwa kwenye timu ambayo pamoja na vikwazo vikubwa na milima mikubwa mbele yake, lakini iko determined kuchukua dola hivi karibuni. Sina mengi zaidi ya kuzungumza. Najua huu ni mkutano wenye ngazi ya juu, nimepewa dakika 3 kwa heshima pekee. Nakushukuru sana kwa sababu katika hali ya kawaida ningeweza kuchukua tu kadi, mimi ni mwanachama wa kawaida. Kwa nashukuru sana wajumbe pia kwa kuvumilia kunisikiliza mkutano mkubwa kama huu, na nasema na naahidi kwamba niko tayari kutumika, kufanya kazi, kufanya mapambano. Niko determined, nina hasira kweli na serikali hii. Kama kuna watu wako tayari kufungwa na chochote kitokee, mwenyekiti, wewe ni tume tu. Kwenye Biblia inasema ni mtume nani? Mimi nitume mwenyekiti. Watatuua wote, lakini lazima tushinde. Haya, kadi hii hapa jamani. Peoples.